Rudi kwako.
Marioo, tumalizie hapa.
Marioo sio mtu ambaye umezoeleka kuweka mahusiano yako public, na hata mara nyingi ambapo umekuwa ukiulizwa kuhusiana na watu ambao umekuwa unahusishwa nao kwenye mahusiano umekuwa hauweki wazi.
Aha.
Kitu gani ambacho kimetokea sasa hivi umeamua kuweka wazi mahusiano yako, kwa sababu sio mtu ambaye watu wamekuzoea kwenye design hiyo ya maisha kwamba Marioo leo atasema anadate na fulani, leo anatoka na fulani, au hata ukiulizwa maswali kwenye interview kuhusiana na watu ambao wanahusishwa na wewe umekuwa ukikataa.
Bayana.
This time kitu gani kimetokea? Nini kimekufanya uamue kuweka public mahusiano yako?
Basi tunajua mimi sio muongo muongo, kwa hiyo kwenye ukweli ndio nasimama hapo hapo. Kwa hiyo
Okay.
nafikiri pia muda nini unaona kabisa unaruhusu kwamba sasa hivi watu washaanza kunihisi kama washaanza kunihisi vibaya, unajua. Kwa hiyo imetokea sisemi fursa, imetokea hizo hisia zimeendana, chemistry imekuwa kubwa, basi tuko na mtoto.
Kukuhisi vibaya vipi? Na okay.
Oh.
Sio mbuzi kaangukia supu.
Mbuzi kaanguka kwa muza supu.
Kaguka kwa muzabu.
Hey.
Si ndio hiyo au?
No.
Hiyo imetokana vipi? Yani mmeconnect vipi?
Unajua jinsi ilivyo. Ye mtoto mimi kila anapo smile, yani namuona kama mpya.
We.
Yani nampenda sana.
Ni kweli kwamba umemng'oa kwa mwanao ambaye ni Kane wa Mabantu?
Sikiliza mimi sikiliza.
Sio kweli.
Kane?
Umemsave vipi?
Ye mtoto for life.
For life.
For life.
Mimi nataka
Tunaweza tukaona?
Kuna mipango ya kuishi naye labda
Yeah.
Simu ya Marioo iko wapi?
ndoa nini, kumengage, kupata mtoto.
Simu ya Marioo iko wapi? Tunaomba simu ya Marioo tuone. Tuthibitishe.
Kwa sababu sisi ni mume na mke, kwa hiyo tuko na future kubwa tu yani.
Tuone. Haujatuonyesha.
Nyie ni mume na mke.
Yeah. Hatujaoana lakini yeye ni mwanamke wangu, mimi ni mwanaume wake.
Mmejichukulia, lakini kuna hiyo mipango
Hii mipango ipo, yes.
mimi katika kitu ambacho nimekiheshimu sana kwako.
kumengage nini?
Binti ndio tunamuona pale katika ile compound na nini. Kitendo cha kumuona bi mkubwa pale, nilisema huyu Marioo huyu alikuja kucheza ile challenge peke yake, alikuja kumchukua mtoto na yeye huwa anachili pale.
Eti anachili.
Anaogopa sana mtu anacheza tu pale.
Kusema ukweli, mimi nitawaambia ukweli ndugu zangu. Mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kupenda kama ambavyo nampenda mwanamke. Kwa hiyo na upendo mara nyingi unakuwa kama, yani upendo unaweza ukalisisha upendo. Sasa na sisi na kina Chino tunavyokubaliana na nini. Leo hii huwezi kuniletea miusho yoyote, Chino yupo. Na ufupi wake wote zinatoka sana. Unaelewa vizuri.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata mama mwenyewe ameheshimu kumuona mtoto wake yuko kwenye furaha kubwa sana.
Oh yeah.
Amefika kwenye furaha yake imefika kwenye kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo ameheshimu hilo.
Mara nyingi penzi deep kama hivi ambavyo unajaribu kuexpress huwa linatokana na mwanaume au mwanamke akikutwa yuko lonely, alikuwa yuko kwenye relationship alafu akawa yuko lonely, then akitokea mtu yule mtu anakuwa ni bora zaidi. Na moja kati ya clip yako ambayo ulikuwa umepost huko pande za Dubai, Chino aka comment ni kama ulikuwa unasikitika sana like kama umeachwa hivi na nini, alafu Chino akasema naelewa feeling unayopitia. Ni kwa sababu Pau amekuja kucover ile feeling ambayo ulikuwa unapitia.
Kama nilivyozungumza kwamba sikuwahi kuwa na hii hisia ambayo niko nayo sasa hivi. That's why yani nashinda kuihold, yani kwamba bwana unajua zile naamua tu bwana watu kama wanaona acha watu tukiachana watu watajua, yes.
Ifyatuke tu.
Kwa hiyo kikubwa yani weka nayo hiyo tu kama mimi yani namkubali.
Though wengine kwenye social media wanahisi ni kama kuna message pia unajaribu kumtumia msichana
Hapana, hamna message yoyote.
kuonyesha kwamba like wewe si barida basi barida, walete hao hapa, au sio?
Hamna message yoyote. Tuko kwenye uhalisia sasa hivi. Yes.
Na so far penzi lenu lina muda gani mpaka sasa hivi?
Baba Levo
Penzi letu halina muda mrefu sana lakini yani
Kama muda gani? Miezi mingapi au wiki ngapi?
Wiki.
Ndio watuambie. Imara ameguna kama mimi mbona naelewa.
hamna, yani hatuna muda mrefu sana unajua.
Kama muda gani? Kama muda gani ndio nataka nijue. Kwa sababu watu wengine wanahisi pengine ni kiki.
We.
Hamna. Tuko hapo. Tuko hapo mpaka tuone.
kesho warehouse unamuengage, unamvisha pete
Omi, mimi naomba simu ya Marioo tuone alivyomsave jina.
hiyo for life eh.
Tumuone for life umeisave.
Wakati simu inakuja kesho unamvisha pete, nasikia warehouse.
Eh?
Mimi sijui kuhusu hilo lakini
Wote wameweka
Haya, twende kwenye simu.
Nasikia
Naomba Imara kuwa unashuhudia hapo isije kabadilishwa.
sasa ni kazi ya kunielekeza mimi jamani.
Asante.
simu yangu hii hapa.
Twende.
Sawa, uonyeshe tu Imara kazi yake anaijua.
Eti mbuzi kaanguka.
Na namba si unaijua ile kwa utaangalia ufananishe.
Ngoja. Huyu hapa mtoto.
Yani 4L afu love, 4L afu love for life.
Ah, okay.
Bana, mimi nataka uniambie hivi kwenye hii cover lako la Deluxe naona wewe ndo executive producer pale.
kali hiyo.